Ulisimamia na ndoa zao, wanakusema vibaya. Wengine uliwachangia, wanakusema vibaya. Wengine uliwasomesha, wanakusema vibaya. Unafanyaje kuishi na viumbe hawa? Hawa viumbe hawajawahi kuwa serious. Tenda mema kiasi gani hawayaoni. Chakalika kiasi gani utambulia matusi na madharau. Fanya mambo makubwa hawayaoni. Jana nimetoa mfano. Hivi kweli sisi wanaume tulikuwa wa kudharau wake zetu kweli? Nisema jana hapa. Ili kweli tulikuwa wa kudharau wake zetu? Mama nakuzalia watoto nusu ya kifo. Wewe umekaa kwenye benchi unasubiri, mama yuko ndani anateseka. Ananena kwa lugha bila Roho Mtakatifu. Anaongea Kiingereza wakati aliishia la saba. Yuko huko ndani, macho yanaenda juu, yanarudi chini, yanaenda wapi? Nusu ya kifo. Wewe umekaa kwenye benchi. Dokta akipita, oya, vipi? Kana kwamba yani kinachofanyika huko kitu cha kawaida tu. Mama nakuja natoka. Niliwaambia kipindi kile, kama wanawake wasingekuwa na roho ya kusahau, tungekuwa kila familia na mtoto mmoja kabisa. Kwa sababu wamama wakiwareba wanaapa, sirudi, huyu wa mwisho anatoka kule ndani anasema asante Yesu, sirudi, sirudi. Anafika nyumbani anasema we, sirudi. Anakanyonyesha katoto kaka, anasema nakapenda, lakini akakaa mwisho, kaa mwisho, sirudi. Anakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, anaanza kusahau. Wa sita anasahau. Mwaka anaanza kusema kama Mungu ataleta mwingine awage wa kiume. Amesahau. Na mimi nawaombea muendelee kusahau, kwa sababu vinginevyo kila familia itakuwa na mtoto mmoja. Ni mateso, ni maumivu. Alafu pamoja na mateso hayo unaishi na kiumbe hakiko serious. Hakiko serious kabisa. Anatangaza kabisa, mke wangu hana kazi yoyote, yani yupo tu, yani anajaza choo. Umemzalia vitoto viko hapo vitano vingapi? Vinamuita daddy. Daddy. Alafu anamwambia mke wake yupo tu nyumbani anajaza choo. Sasa unajiuliza, hao wanaitwa daddy, uliwatoa kwenye mashine gani? Ukabonyeza dada, ukaingiza password, wakafiatuka. Hivi ungejua haya mateso, kwa sababu kwanza wamama wana huruma. Kwa sababu katika zile adhabu tulizopewa, tuseme ukweli, adhabu zilikuwa ngapi? Mbili. Mwanaume atafute chakula, michongoma na miiba imwandame. Mama akiwa nyumbani amerelax. Mama na yeye asubiri muda wa kwenda Muhimbili, wakati wa kuleta mtoto ndio akaongea Kiingereza na Kifaransa. Kwa kila mmoja alipewa adhabu yake. Huyu azae kwa uchungu, huyu atafute riziki kwa uchungu. Mungu alipoondoka, mwanaume akasema, Eva, hujamuelewa vizuri. Riziki tutatafuta wote, ila uchungu tabaki nao mwenyewe. Walipokaa kaa kidogo akasema, hapana, hata kutafuta riziki uende peke yako, mimi ndio nabadili. Yaani msaidizi akawa msaidiwa. Paka Eva naenda kuchuma matunda peke yake, jamaa limelala kwenye kivuli. Unaona wanaume, yaani mpaka unajiuliza, yaani mpaka unafika mahali pa kudharau mke wako. Hizo dharau zinaanzia wapi? Eti oh, mimi nimesoma. Hasa kama umesoma, mbona hata kukaanga mboga tu imekushinda? Elimu gani ulio nayo? Yaani umesoma lakini huwezi kufanya. Kuna vitu huwezi kufanya. Ngoja nikwambie ukweli. Wanaume tukubali, sisi ni mandava mandava, manguvu manguvu tu. Lakini Lakini hawa kiumbe kinaitwa mwanamke kiko level nyingine. Tuseme ukweli, mwanamke ni level nyingine. Unasema unaamua kuwafagilia tu. Sasa we nipe tafasiri ya kuletewa msaidizi kama unajiweza. Kitu chochote kinacholetewa usaidizi kimeferi. Ukiona gari limetumiwa gari la kuvuta, ili limekwama. Yaani kama mpaka Mungu anasema, hey, si vema we peke yake. Aliona kuna wakati Adamu anashinda njaa, matunda yapo. Uvivu wa kwenda kuchuma. Anasubiri nyani wadondoshe ndo akaokote. Akasema huyu atakufa. Namsaidia, namtumia msaidizi. Kwani leo hii kwenye nyumba zetu mambo yakoje? Mama anaweza kawa ametoka ameenda Kariakoo. Baba yuko nyumbani. Simu zinapigwa mara kwa mara. Uko wapi? Unarudi saa ngapi? Hujali sisi njaa. Hujali. Unajiuliza. Mama ameenda Kariakoo na jiko la gesi. Ameenda na unga. Ameenda na mboga. Ameenda na kisu. Ameenda na masufuria. Ameenda na vyote. Vyote si vipo. Unga upo, mafuta yapo, vitunguu vipo, mboga ipo, kila kitu kipo. Jamaa yupo kwenye sofa anapiga miayo. Wanaume mko hapa. Kama ulikuwa hauko serious kwa habari ya mkeo, kuanzia leo uwe serious. Ujue Mungu amekupa zawadi. Niliwaambia wamama hawa ni maprofesa. Mwanamke nilikwambia wewe ndio profesa wa kwanza duniani ambaye anafundisha mtoto kutoka zero mpaka naongea. Anakubali kuwa kichaa kwa miaka 3 ili katoto kajue kuongea na kusema. Unakuta katoto kako kwenye baby show lakini kanapewa taarifa zote za baba yake. Kapo pale kwenye baby show anasema baba yako yuko kanisani, watarudi baadaye. Baba yako yuko kazini, usiku atakuja. Katoto anakaongeresha, anakasemesha, unaweza ukagonga hodi ukafikiri humo ndani wako watu wawili. Unaingia unamkuta mama tu. We, kama ulikuwa unaongea, hey, yache tu, hey, karibu. Karibu siti. Anaongea na katoto kake. Ukae hapa nikukorogee uji, uji. Wanatembea njiani, anachuma maua, anakapa. Amekuwa kama kichaa kabisa, mwenda wazimu kabisa. Anachuma maua, anakapa. Hey, wanaimba nyimbo hazina manoti. Yani miguu ya mama ndio biti. Katoto kanaimba sawa sawa na mwendo wa mama. Mama akisimama kanampiga kwamba unaharibu muziki. Katoto kanachezea makopo, mama na ondo. Amekuwa kama mjinga mjinga hivi. Lakini ndio profesa yuko darasani. Anafundisha katoto. Anakaimbisha sema baba, sema baba, baba, baba. Unatoka safari, unakuta katoto baba, unasema hey, hey, anaongea, hey, anaongea peke yake. Shukuru huyu profesa amepambana. Amen. Hawa viumbe binadamu hawako serious kama unavyofikiri wewe. Hawako serious. Daudi amemsaidia Sauli, malipo yake ni mkuki. Kuki tu. Napozungumza wa mama, msifikiri nyie ndio malaika. Na nyie pia mna mikuki yenu mnayoturusha nayo. Mnasahau mema tuliyoyafanya.